Tuelekee kaunti ya Samburu ambapo tamaduni imeendelea kuheshimiwa na watu wengi wa jamii hii. Mojawapo ya tamaduni zinazoendeleza kuenziwa ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amezamia swala hili kwenye mwenge wa kaunti na hii hapa taarifa yake.
Licha ya jamii ya wafugaji wa Samburu kujivunia mila yao tangu jadi, ama wasemavyo tangu zama za mababu, jamii hiyo imewaorodhesha kina mama miongoni mwa watoto, hali inayowakeketa maini kina mama.
Wazee wa Wasamburu wanasema mama ni mtoto, ametuhesabia sisi ni watoto. Hata ukienda kuhubiri kwa kijiji, ukiingia kwa kijiji kuhubiri, unaambiwa, ukipata wazee wanakuambia enda kwa watoto, mama ako nyumbani. Kwa hivyo mama hananga right yake kabisa, ni wale tu labda Mungu aliweza kuwapea nafasi ya kuweza kuwa na hiyo kiongozi.
Lakini je, ni kwa nini wazee wameorodhesha kina mama miongoni mwa watoto?
Sisi Wasamburu tunachukua mama kama mtoto kwa sababu unamleta, unaacha baba na mama na baba yako na watu yako. Mama sasa anakuwa mtoto yako, ndio unamtuma lete hii, fanya hii. Sasa amekuwa sehemu yako kama mtoto yako ambaye sasa anakushughulika katika kila jambo. Na mama ukitendea maneno hata sahau, atakuambia maneno umekosea mimi hivi, mpaka hata wakati mumekuwa wazee.
Mama pia tunamuita mtoto kwa sababu yeye she is always under your care in everything, kwa chochote ile. So utakuta kama ule mtoto yako ya kawaida vile akikosea na mama pia akikosea, wote wako sawa. So we don't, hatuchukui kama ni tofauti.
Na kulisha tumbo na yeye tu nafanyia mimi kazi yoyote. Hii ndio sababu sisi mama ikaa kama mtoto, tunasema fanya hivi, fanya hivi. Hii tu sisi inafanya mama ikuwa mtoto.
Aidha, mama anapozungumza mkutanoni kupasisha hoja yake, hapaswi kukiuka kanuni za kuzungumza akiwa ameketi. Je, ni kwa nini?
Mama hapaswi kusimama kwa mkutano kwa sababu si nzuri kwa mama kuangaliwa na macho mingi na wazee katika ile barasa, si nzuri, lakini ushauri yake anaweza peana akiwa ameketi.
Sera hizo zinadaiwa kuwanyima kina mama uhuru wa kufanya maamuzi katika jamii, suala wanaloshinikiza kubatilishwa na kuwapa uhuru.
Mama akitaka kufanya vitu zake mpaka wapitie wazee. Sasa naomba mtupee uhuru yetu, tufanye kivyetu.
Katika mikutano utaona kina mama licha ya kuhudhuria kwa idadi ya juu, wanasalia kufuatilizia kwa ukimya. Akina mama wanapoibua lalama za kukandamizwa na ume zao ambao ni watunzi wa sera zinazoielekeza jamii hii ya wafugaji, kile wanachoshinikiza ni kupata uhuru wao, uhuru ambao utawakomboa kutoka minyororo ya mila komavu iliyopitwa na wakati. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.